Si ajabu kila mmoja hapa alikuwa anafikiria hiyo hewa ukaa tunaenda kubeba na nini? Kama wenzetu wengine wamechukua vyombo kuja kubeba ili wapeleke Mpimbwe wakuonyesha, jamani, hii ndio hewa ya ukaa, si ndivyo? Sasa hii tungebeba kwenye chupa za maji au tungebeba kwenye kanga au na kadhalika. Labda wengine wabeba vilemba hapa ili waje wachote hewa ukaa. Lakini leo wameambiwa hewa ya ukaa ni nini.
Tunakuja kuona ile hewa ukaa inavunwa. Yaani matarajio yangu nilikuwa najua kabisa kwamba tunaenda kuiona, tunaigeuza au tunaweza tukabeba hata kidogo. Kwa kweli nimekuja, nimeelezwa, nimepata uelewa zaidi.
Kulikuwa na upinzani mkubwa sana kipindi hicho kwa sababu watu walikuwa wanajua tunanyang'anya misitu. Halmashauri ya wilaya Tanganyika ina vijiji 55 na vijiji 25 tunafanyia land use plan na vyote vina misitu. Lakini kwani tulianza navyo 8? Kwa kule kwingine ambako walileta upinzani mkubwa tuliacha kwanza ili watu wapate faida, waone faida kwanza. Ndio tukaanza vijiji 8 hivi ili wapate faida kwanza. Kufika mwezi wa kwanza mwaka 2020, mwezi wa kwanza tulipata hela ndogo sana, milioni 65. Na mkataba wetu na huyu kadalali Mtukati ni miezi 6 6. Kila baada ya miezi 6 tunakusanya yale mapato yote tunagawana. Mwaka 2020 mwezi wa kwanza tulipata milioni 65. Mwezi wa sita tukapata milioni 65. Mwezi wa 12 tukapata milioni 250. Next mwezi wa sita, mwezi wa saba tukaja kupata bilioni 1 na milioni 300. Mwezi wa 12 tukapata bilioni 2 na milioni 300. Mwaka jana mwezi wa 12 tukapata bilioni 4 na milioni 276. Sasa hizi tunaenda kupata bilioni 17 na milioni 385.
Lakini sisi kwetu kama halmashauri yetu ya Mpimbwe tuna mlima ule wa Liamba lya Mfipa, una vyanzo vya maji. Kwa hiyo tukitunza vile vyanzo vya maji tayari tutakuwa tumetunza mazingira, tutaingia na sisi kwenye ile sifa ya kuwa na biashara ya carbon. Lakini bado tuna WMA pale kata ya Kibaoni, nayo tukiitunza na hakikisha na sisi tutakuwa tumeingia tayari kwenye biashara ya carbon. Lakini wanakijiji na wananchi wa halmashauri ya Mpimbwe watanufaika vizuri zaidi. Kwa ujumla sisi tuwapongeze sana wananchi wa halmashauri ya Tanganyika, lakini pia wananchi wa Mpembe. Tulioyaona huku sisi tumeyabeba kama alivyo. Nafikiri kwetu itakuwa mara mbili ya hapa. Tuna milima kwa kweli ina majani ya asili na miti yetu ni asili. Na hakikisha kwa kweli wataalamu mpo, tutafanya vizuri zaidi ya hapa.
Kwetu sisi tumejifunza mambo mengi, na ukweli wanasema nia sisi tayari tunayo. Kuja hapa tayari tumeonyesha nia yetu ipo, tumechukua muda wetu tukaja hapa, na uwezo huo tunao na rasilimali hizo zipo. Wote tunakubaliana karibu kata zote zina hii rasilimali. Sote tunazungukwa na mlima ule wa Liamba lya Mfipa, lakini kuna wengine kwa mfano katika kata ya Kibaoni tayari wao wana WMA ambayo tunayo maelezo ya kutosha kwamba WMA vile vile ina uwezo mkubwa kuingia katika zoezi hili. Kwa hiyo fursa zipo na nafasi zipo. Tunachokihitaji ni umoja wetu kuanza kuweka hizi taratibu vizuri kwa pamoja, kuhakikisha kwamba vijiji vile tunavitambua. Waheshimiwa madiwani ambao nawaona hapa wameshakuwa excited katika kuhakikisha kwamba jambo hili linafanikiwa. Sasa wao kutusaidia kuhakikisha kwamba wanapenyeza hizi fikra kwa wananchi ili wananchi iwe rahisi kuweza kwenda kulitekeleza hili. Naamini tukifanya kwa pamoja, tukishirikiana kwa pamoja, haya yatawezekana. Nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa halmashauri kuhamasisha na kusimamia kwamba hili jambo tunapoanza mwaka basi na jambo hili liwepo, lifanyike, ili tunapokwenda kutengeneza bajeti zetu za mwaka huu unaofuata na hili liingizwe.
Niwakumbushe tu kwamba ndugu zangu, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan tayari alishatoa mwongozo, ameshatoa kanuni ambazo zimetoka mwaka jana juu ya namna ya kuingia katika biashara ya carbon. Kila kitu kiko tayari. Kazi yetu tu ni kuzipitia na kufanya hiyo biashara, na mazingira tunayo. Niombe tu kwamba tukirejea sasa katika halmashauri yetu, kama alivyosema mtaalamu, tumepata uelewa pamoja. Ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkurugenzi mtendaji, waheshimiwa madiwani, tumepata uelewa wa pamoja. Kwa tunaporejea katika halmashauri yetu, tukarejee kwa nguvu nzuri, nguvu kubwa, nguvu ya pamoja, kuhakikisha kwamba yale manufaa ambayo tumeyaona huku basi tuyatamani yatokee kwetu.
Kwa na sisi tumeona wenzetu wana fedha za kutosha, basi na sisi tutamani vijiji vyetu navyo vipate fedha.